Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani, ni wakati mwingine tena ninaenda kuwaletea ujumbe wa neno la Mungu wa moto moto. Ninawapenda, ninawathamini na ninawajali. Mungu amenijalia roho ya upendo, kupenda watu wana mbalimbali, niwe ninamjua nisiwe namjua, ili mradi wewe ni mwanadamu. Ninatamani usiende motoni, uende mbinguni. Mimi kiu yangu natamani niende mbinguni ambapo kuna makao mazuri. Sasa ninakutamanisha na wewe popote pale ulipo duniani, uko Marekani, uko Kanada, uko Uarabuni, uko Brazili, uko Kongo, uko Burundi, uko Rwanda, uko Malawi, au niseme hivi, uko bara la Ulaya, uko bara la Asia, uko bara la Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, uko bara la Australia, uko Afrika yenyewe, au uko mwezini. Kama unanifuatilia, kiu yangu natamani uende mbinguni na mimi niende mbinguni. Ndio maana nimejitoa kila itwapo leo ninahubiri injili ya kweli, injili ya kweli, na ninahubiri kwa gharama yoyote ile. Ninahubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa. Niwe nina njaa, niwe nimeshiba, niwe na misiba, niwe na changamoto gani, nitahubiri injili ya kweli. Mwaka 1994 nikiwa chuo cha Biblia pale Arusha, nikajulishwa kwamba baba yangu amefariki. Na Arusha mpaka kule nilikozaliwa au napokuwa naishi ni mbali, Kigoma. Nilinyongonyea kweli, lakini Mungu alinitia nguvu mpaka nikamaliza. Nilipomaliza ndipo nikaenda kuhani. La kibinadamu, maana yake baba yako mzazi amefariki. Kibinadamu unaweza ukakosa nguvu, ukashindwa, lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi alinitia nguvu, hatimaye nikamaliza. Nilipomaliza ndipo nikaenda huko alipolazwa baba yangu. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, ninapohubiri injili na kufundisha, kiu yangu natamani wewe unanisikiliza popote pale ulipo, labda uko Tanzania au uko nje ya Tanzania au uko nje ya Afrika, kiu yangu ninatamani umjue Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na injili inayohubiri au mafundisho na mahubiri si kwa akili zangu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wakati nimefunga siku 7 mwaka 94 nikiwa pale Arusha chuoni, siku ya 6 Mungu alizungumza nami akaniambia mara ya kwanza. Nilipoendelea, nilikuwa nachukua maombi ya kufunga na kuomba siku 7. Siku ya 6 Mungu akazungumza na mimi, kaniambia atanitumia mataifa kwa mataifa nikihubiri injili. Mara ya kwanza nilikataa, nikamwambia siwezi. Mara ya pili nikamwambia siwezi. Mara ya tatu nikakubali. Ndio maana niko mahali hapa nikihubiri injili ya kweli. Nimeitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sijajiita, nimeitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kiu yangu ninatamani popote pale ulipo wewe unayenisikiliza, unanisikiliza ukiwa wapi? Kiu yangu natamani umjue huyu Mungu wa kweli, hatimaye uende mbinguni. Sasa muda huu na wasaa kama huu, Nitaenda kufundisha na kuhubiri ujumbe ambao unasema kwamba umejiandaje na safari ya kwenda mbinguni? Umejiandaje na safari ya kwenda mbinguni? Wewe mwenyewe binafsi unayenisikiliza, umejiandaje? Umejiandaje na safari ya kwenda mbinguni? Ya kwenda mbinguni ni wewe binafsi, inategemea umejiandaa vipi. Mtu wa Mungu unayenisikiliza siku ya leo, jihoji siku ya leo popote pale ulipo. Mimi nikiwa ni mwalimu na mhubiri wa injili ya kweli, ninakuelekeza. Mimi sitawali imani yako, mimi ni msaidizi tu. Ninakuelekeza hii njia ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ninakuuliza siku ya leo, msikilizaji wangu, popote pale ulipo, uko wapi, uko nchi gani, ninakuuliza umejiandaje? Tutaenda kuangalia maandiko mawili au vitabu viwili, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 mpaka 10, alafu na Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19 mpaka 21. Haya ndiyo maandiko nitaenda kuyasoma, tutaenda kuyaangalia. Ninarudia tena na tena na tena, ninapohubiri na kufundisha, uwe na Biblia ya kwako mwenyewe binafsi ambayo ina makaratasi. Usitegemee ya simu. Ya simu kuna maandishi mengine unaweza ukakuta wamearuka, lakini ukiwa na karatasi yako sawa sawa. Kama huna Biblia, mimi ni mwenezaji wa maandiko matakatifu Biblia. Unaweza tukawasiliana nikakutumia na ukanirushia hela, halafu ukapata Biblia ya kwako mwenyewe au kitabu chochote kile cha dini. Nimekuwa msambazaji wa maandiko matakatifu tangu 1999 mpaka leo ninasambaza maandiko. Kwa hiyo nahubiri Injili kwa njia tofauti tofauti, kwa kusambazia maandiko matakatifu, labda tenzi, Biblia na vitabu mbalimbali vya dini. Kwa hiyo ukihitaji utapata mtu wa Mungu na utabarikiwa na kubarikiwa. Tangu nimeanza kusambaza maandiko tangu 99 mpaka leo nimekuwa baraka katika nchi ya Tanzania. Watumishi wakubwa kwa wadogo, asilimia kubwa nimewasambazia. Na bahati nzuri nimetembea mikoa yote ya Tanzania. Nimetembea mikoa yote ya Tanzania na nimemwona Mungu akinitetea, akinishindia, akiwa pamoja na mimi. Sasa ujumbe wa leo nimeupa kichwa, nasema kwamba umejiandaje na safari ya kwenda mbinguni. Tuanze na Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 mpaka 10. Anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Nitarudia tena, anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wadanganyaji. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, ninaomba ukashushe Roho wako Mtakatifu akashuke katika madhabahu haya ninapoenda kunena neno lako, nikanene jinsi upendavyo, nisinene kwa akili zangu wala kwa mazoea yangu, nikanene kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na ukinitumia kama chombo. Ninamkabidhi msikilizaji wangu anayefuatilia kwa njia yoyote ile, Baba, ukamjalie kuelewa ujumbe wa leo na ukamwepusha na jehanamu, na ajiandae na hii safari ya kwenda mbinguni. Nimeomba nikiamini unaenda kunitumia kama chombo, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nimeshamsihi Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, ninahubiri na kufundisha nikiwa na furaha, nikiwa na amani, kwa sababu nimejawa na Roho Mtakatifu, kwa sababu na matumaini ya kwenda mbinguni, kwa sababu nimejiandaa vyema, nimejiandaa vyema, kwa sababu nimejiandaa vyema, na ninakuandaa na wewe ambao unanisikiliza, unanifuatilia, ujiandae vyema kwa ajili ya kwenda mbinguni, kwa ajili ya kwenda kwa Baba. Sasa nimeanza kusoma haya maandiko. Amesema waziwazi, amesema ya kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Wadhalimu. Wewe unayenisikiliza unatambua kama mdhalimu hata urithi ufalme wa mbinguni? Kama unatambua, kwa hiyo kama unatambua hivyo, kama ulikuwa ni mdhalimu, acha usiwe mdhalimu ili uurithi ufalme wa mbinguni. Kuitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, nihubiri Injili, nimejitoa liwalo liwe, nihubiri Injili ya kweli, na nitahubiri jinsi alivyonijalia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hautaniona nikikashifu dini yoyote ile, hautaniona nikikashifu dhehebu lolote lile, hautaniona au hautanisikia nikimkashifu mtumishi awaye yoyote yule, kwa sababu sijui jinsi alivyoitwa, sijui jinsi alivyoitwa. Ninajieleza mimi jinsi nilivyoitwa, nimeitwa vipi, ndivyo nitakavyokuwa najieleza mimi kama mimi. Siwezi nikamuelezea mtu mwingine au nikamnena ya kwamba si mtumishi wa Mungu, si anaenda motoni, si anafanyaje. Hiyo siyo kazi yangu. Kazi yangu ni kukufundisha Injili ya kweli, Injili ya kweli. Na ujumbe alionipa Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni ujumbe kwa watu wote, ni ujumbe kwa kila kiumbe.
Haijalishi umeokoka muda mrefu, haijalishi una cheo cha aina gani, haijalishi ni akibishopu, haijalishi wewe ni nabii, ni mtume, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ili mradi bado uko duniani, sikiliza injili ninayohubiri. Sikiliza injili ninayohubiri, ni injili ya kweli ambayo inabadilisha. Nikwambia siku ya leo, kama kuna mtumishi yoyote yule anahubiri injili halafu haibadilishi watu, hiyo sio injili ya kweli. Injili inayohubiri ni injili ambayo inabadilisha. Ulikuwa ni mlevi, unapata nguvu za kushinda ulevi. Sasa ninataka tuangalie haya maandiko kadhaa na kuyachambua kidogo kidogo, na tena kuangalia pia na kitabu kingine. Ni vitabu viwili tu. Kwa nini nasoma maandiko mawili au vitabu viwili? Kwa sababu ya muda. Sipendi nikuchoshe. Naweza nikasimama masaa mawili au masaa matatu. Sasa kuna wengine hawapendi kusikiliza kwa muda mrefu au kuona muda mrefu. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha kwa muda wa dakika 30 au 32 au dakika 40 tu, ili upate nafasi ya kusikiliza ujumbe wa leo. Na namshukuru Mungu, kila itopo leo ninapewa ujumbe, ninapewa cha kuongea katikati ya watu, katikati ya watu wana mbalimbali. Aliponiita aliniambia nihubiri injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe, kwa ujasiri na kwa ushujaa. Na nitahubiri injili kwa ushujaa na kwa uhodari. Tangu mwaka 94 mpaka leo ninahubiri injili kwa ushujaa na kwa uhodari, na siogopi kufa, siogopi kunyongwa, siogopi kufungwa, siogopi lolote lile. Nitahubiri injili ya kweli, nitahubiri injili ya kweli kila itwapo leo. Nitoe mfano katika nchi ya Tanzania au nchi yoyote ile, unapoona mtu anaogopa polisi, maana yake njia zake sio nzuri. Sasa kama mimi ninampenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ninaombea nchi, ninaombea watawala, ninaombea nchi iwe na amani, iwe na furaha. Sasa nitaogopaje polisi? Sitaogopa. Lakini ukiona mtu anaogopa polisi, maana yake njia zake sio nzuri. Kwa hiyo sitaogopa. Na wewe ambao unasikia siku ya leo, ili usiogope polisi au usiogope watawala, basi tenda mapenzi ya Mungu, mpende Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ninapohubiri injili na kufundisha, ninatamani wale ambao wameshindikana duniani, wameshindikana kwa wazazi wao, ili wanaposikiliza injili ya kweli inayohubiri, basi Mungu awabadilishe. Nimeona watu wakibadilishwa. Kuna mama mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi, mtoto wangu, kwanza alikuwa ni kama mjukuu wake, mjukuu wangu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba alikuwa anafanya vizuri, anakuwa kwanza. Alipoingia form 1 alikuwa anafanya vizuri, anapata A, anapata 1. Sasa alipoingia form 2 akaanza akawa hapendi masomo, akanipigia simu kwa uchungu, simfahamu, lakini anipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia naye Mungu ambaye anaweza kubadilisha huyo mtoto, sio yeye, bali amevamiwa na mapepo. Huyu Mungu aliyeniita anaweza kumbadilisha. Sasa yule bibi akasema hivi, au nikupe nani mama yake ili ndio muombe? Nikamwambia hapana, Wewe ndio umenipigia, nitakuombea wewe, una uchungu na mjukuu wako ili afunguliwe. Amini, ninapoenda kuomba atafunguliwa. Yule bibi mtu akasema sawa. Nikamwombea kwa jina la Yesu Kristo. Nilipomwombea nikamwambia kuanzia sasa mjukuu wako amefunguliwa, amini atapenda shule. Yule bibi, yule mama akashangaa. Ninakwambia baada ya wiki moja yule mama akanipigia simu akaniambia mtoto wake amefunguliwa, sasa ameenda shule na anapenda masomo kabisa kabisa. Kwa hiyo akaenda shule kama kawaida, akawa amefunguliwa. Kwa hiyo asilimia kubwa sana watu wanateseka kwa sababu ya mapepo, nguvu za giza. Unajua shetani yeye anatesa watu. Sasa nimeitwa ili nihubiri na kufundisha na kuombea watu wenye mateso, watu wenye shida, wenye masumbufu na mbalimbali, wafunguliwe, waachiwe huru. Sasa leo jiangalie, mtu wa Mungu, popote pale ulipo, labda ni binti au ni kijana wa kiume, ni kijana wa kike, jiangalie. Je, hauna uasherati? Biblia imesema kwamba waasherati hawawezi wakaurithi ufalme wa mbinguni. Waasherati, maana uasherati, kijana wa kike wa kiume kama hajaoa au hajaolewa, anapoenda pembeni, maana yake ni mwasherati. Binti haujaolewa, unapokutana na kijana mwenzako au baba, maana yake unafanya uasherati. Lakini mwanandoa, kwa mfano mimi nina mke wangu wa ndoa ambaye nampenda sana. Sasa ninapokuwa nimeenda pembeni na wakati na mke wangu, maana yake ninafanya uzinzi. Sasa tofautisha uzinzi na uasherati. Sasa hapa Wakorinto sura wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 mpaka kuendelea, ameelezea waasherati hawawezi wakaurithi ufalme wa mbinguni, wala wazinzi hawawezi wakaurithi ufalme wa mbinguni. Amesema wezi, wevi, wevi maana yake wezi, wezi hawawezi wakaurithi ufalme wa mbinguni. Haya, alafu walevi hawawezi wakaurithi ufalme wa mbinguni. Sasa kama umejiandaa vyema, mtu wa Mungu, baba, mama ambao unasikia siku ya leo, kama umejiandaa vyema na hii safari ya kwenda mbinguni, utaepukana na haya ambayo yameandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura 6 na mstari wa 9 mpaka 10, utajiepusha. Lakini kama hujajiepusha na haya, basi jehanamu ni ya kwako. Nimetumwa sasa nikueleze wazi wazi, ukiendelea kutenda mambo kama haya, basi jehanamu ni ya kwako. Anaendelea anasema kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Unaona sasa, anasema wafilaji au walawiti hawataurithi ufalme wa mbinguni. Anasema pia waabudu sanamu. Kama mtu wa Mungu unasikia siku ya leo, kama unaabudu sanamu hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu nimetumwa na Mungu nihubiri injili ya kweli, lazima nihubiri injili ya kweli. Lazima nikueleze mtu wa Mungu, kama unaabudu sanamu hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Kama unaabudu sanamu, kama wewe ni mfilaji hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Kama wewe unalawiti hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama umejiandaa vyema kwenda mbinguni, haya yote utaepukana nayo. Haya yote utaepukana nayo. Utakapoepukana nayo, basi ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Ninatamani siku ya leo ufalme wa Mungu uwe ndani mwako kuanzia sasa na kuendelea. Ninakusihi mtu wa Mungu unayenisikiza popote pale ulipo, uko wapi? Uko wapi? Jiangalie siku ya leo. Je, haya ambayo yameandikwa kwenye Wakorinto hauyatendi?
Kama huyatendi, basi mbingu ni ya kwako. Anaendelea 10, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. 11, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Unaona, anasema baadhi yetu, baadhi ya wewe na mimi tulikuwa ni watu wa namna hii, lakini tumebadilishwa baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Ametubadilisha. Na wewe ambaye unasikia siku ya leo, kama una hali ya namna hii, unafanya mambo kama haya, unatamani uyaache, basi ni kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi. Anasema kwamba lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Katika Roho wa Mungu wetu. Unaona? Kwa hiyo tulihesabiwa haki katika Roho, katika Mungu wetu, katika Roho wa Mungu wetu. Haleluya. Ninakusihi mtu wa Mungu ujiangalie siku ya leo. Kama unatamani kwenda mbinguni, epukana na mambo haya yote. Na anasema kwamba baadhi yenu tulikuwa namna hiyo. Ninapohubiri Injili najichanganya. Sikuhukumu wewe tu au sikuhubiri wewe tu, najihubiria hata mimi, ninajiangalia. Ninajiangalia hata mimi mwenyewe. Mimi nilivyoitwa nimeitwa tofauti. Ninapohubiri ninakuhubiria wewe, ninajihubiria na mimi, ninajiangalia njia zangu. Je, njia zangu ni salama? Kama sio salama, nami namwambia Mungu nisaidie. Nisaidie ili nifike kwako. Twende tukamalizia Wagalatia sura 5 mstari 19 mpaka 21. Tunapokwenda kumalizia Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19 mpaka 21, anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Sasa hapo sasa ameelezea waziwazi Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19 mpaka 21. Anasema watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbinguni. Sasa kama kweli umejiandaa vyema, umejiandaa vizuri kwa kumlaki mwana wa Adamu, utaepukana na haya. Utaepukana na haya ambayo imeandikwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19 mpaka 21. Mama yangu, baba yangu, kijana, binti wa kike, kijana wa kiume unayenisikiza siku ya leo, umejiandaje? Je, haya yaliyoandikwa katika Galatia 5:19 mpaka 21, je, hauyatendi? Kama kuna mojawapo ambao unatenda, hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Tuangalie uasherati. Wewe unayesikia siku ya leo, wewe binti wewe kijana wa kike, kijana wa kiume, je, sio uasherati? Uchafu, ufisadi. Je, wewe unayesikia siku ya leo sio ufisadi? Unaweza kuwa ni mheshimiwa. Unapokuwa ni mheshimiwa, kama wewe ni fisadi, hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nawaambia watu wa Mungu, mtu yoyote ambaye anakupenda atakwambia Injili, atakuhubiria Injili ya kweli, atakwambia ukweli. Ninakuambia ukweli kwa sababu nakupenda. Labda ni mheshimiwa au ni msomi au ni tajiri au ni nani, kwa sababu nakupenda, ninakuelezea kikweli kweli, kama wewe ni fisadi, hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Maana yake moto ni wa kwako. Sasa ili uepukane na moto, uepukane na jehanamu, basi usiwe fisadi. Usiwe fisadi. Utapokuwa fisadi, basi jehanamu ya kwako. Maana yake haujajiandaa vyema kwenda mbinguni. Aliyejiandaa vyema kwenda mbinguni ataepukana na ufisadi. Hii anaendelea anasema 20, nafikiri 20 sasa. 20. 20 anasema hivi: ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Huyu ni Mtume Paulo. Alipofika kwa Wagalatia akawaelezea waziwazi, hakuwaficha. Na mimi nikiwa Tungi Kigamboni, Dar es Salaam, mimi Pastor Jackson Nchimbigili, kwa sababu nawapenda, ninawaambia waziwazi, wenye hasira, wenye hasira, watu ambao wana wivu. Unaweza kuwa na wivu ya maendeleo ya mtu mwingine, hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Labda una chuki, una ugomvi, una uzushi. Biblia inasema kwamba hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, unanifuatilia, unasikiliza, kama kweli unatamani kwenda mbinguni, basi epukana na haya ambayo yameandikwa katika kitabu cha Wagalatia 5 na 9 mpaka 21. Ninakuomba mtu wa Mungu ujipeleleze, uangalie, usome haya maandiko ambayo nimeyasoma siku ya leo. Je, kati ya haya hakuna ambayo unaitenda? Kama lipo unaitenda, basi epukana, na unapoepukana na hayo, basi Mungu atakusamehe. Unaweza kuwa ni mwizi, unaweza kuwa ni jambazi, unaweza kuwa ni msengenyaji, ni mvuta sigara na kadhalika na kadhalika. Hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Mtu wa Mungu, nafasi bado ipo, nafasi bado ipo. Jipeleleze siku ya leo, angalia njia zako. Unaweza kuwa ni mtumishi mwenzangu, labda kuna mahala ambapo umeenda kinyume. Jiangalie mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Ndio maana ujumbe umekuja kwako, ujiandae vyema kwenda mbinguni. Umejiandaje na hii safari ya kwenda mbinguni? Kama kuna mojawapo bora yatenda haya, hauwezi ukaenda mbinguni. Sasa kama umegundua kuna mahala ambapo kuna jambo ambalo unalifanya labda bila kukusudia, inatokea tumeshafanya mambo kama hayo, basi nitakuongoza sala ya toba kuanzia sasa, ili umpokee Yesu Kristo akupe nguvu. Funika macho halafu rudia sala hii. E Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima milele. Ninakushukuru kwa kuniokoa, ninakushukuru kwa kunisamehe. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Kama umefuatisha sala hii, basi umempokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Sasa nitaenda kuombea sasa ili akupe nguvu, akupe uweza, akupe ushindi wa kushinda dhambi zaidi na zaidi. Hizi kati ya hizi dhambi ambazo nimezungumza, ili akuwezeshe. Labda ulikuwa ni mwasherati, ulikuwa ni mnahila, una mambo na mbalimbali, akusaidie. Funika macho pale pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ninamkabidhi mkono wako huyu ambaye amefuatisha sala hii na ametubu kwa kumaanisha, amejitambua kwamba yeye mwenye dhambi. Baba msamehe sasa. Baba mrehemu, Baba mrehemu, Baba mrehemu, Baba mponye, Baba mtakase, Baba mtendee maajabu na maajabu. Baba mpe nguvu za kushinda dhambi za kila namna. Kama kuna dhambi ambayo inamtesa, labda dhambi ya uzinzi, dhambi ya usherati, Baba mpe nguvu akashinde. Baba, tangu umeniokoa zaidi ya miaka 30 na kitu sasa, Baba umenipa nguvu ya kushinda dhambi ya uzinzi na usherati na matamaa. Baba muwezeshe na msikilizaji wangu popote pale alipo akashinde na zaidi ya kushinda. Baba uweze onekana sasa. Baba uweze tena maajabu. Kama kuna mtu anasikiliza labda ni mchawi, Baba uweza muondoshei nguvu ya uchawi, asiwe mrozi kuanzia sasa, asiwe mrozi, asiloge tena, asiwe mchawi katika jina la Yesu Kristo, asiwe mshirikina kuanzia sasa. Ninasambaratisha nguvu ya kishirikina, ninaibomoa, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba uweza, yeyote ambaye amenifuatilia kuanzia sasa na kuendelea, mpe nguvu akajiandae vyema kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Nimeomba nikiamini na kutenda ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Sasa wewe uliyefuatilia sala na umetubu kwa kumaanisha, basi nimekuombea ili Mungu akupe nguvu. Sasa ninaenda kumshukuru Mungu kwa ujumbe ambao nimeunena siku ya leo. Baba anasema asante kwa ujumbe ambao nimeuna siku ya leo. Naomba ukabariki kibali kwako na ukabariki kibali kwa msikilizaji wangu popote pale alipo. Baba uweze na kaufanyie kazi na kajiepushe na dhambi hizi zote. Baba kaenende kitakatifu siku ya mchana. Bila wewe hauwezi lolote lile. Nimeomba nikiamini na kutenda ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki, Mungu akupiganie, Mungu akutetee. Aliyewaletea ujumbe ambao unasema kwamba umejiandaje na safari ya kwenda mbinguni, ni mimi mnyenyekevu Pastor Jackson Nchimbigili ambaye anapatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano, labda na sadaka au Mungu amezungumza na wewe kwa ajili ya kusupport huduma unayo, kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, na natarajia nihubiri injili kupitia YouTube, kupitia Telegram, kupitia WhatsApp, kupitia redio na TV, ili injili ikasonge mbele. Kama Mungu akizungumza na wewe kwa ajili ya kusupport huduma unayo, basi namba yangu ya simu ni kama ifuatavyo. Unaanza na jumlisha 255 754 5728 36. Na ukituma kwa njia ya M-Pesa jina litakuja Jackson Zakayo Nchimbigili. Mungu akubariki, Mungu akupiganie. Kama unabarikiwa na mahubiri na mafundisho na mahubiri kila tupo leo, basi alika na wenzako, alika jamaa zako, ndugu zako, watu mbalimbali waje wasikilize injili ya kweli, hatimaye na wao wakafika huko mbinguni ambako kuna makao mazuri. Ninawapenda, ninawathamini. Shalom, shalom, shalom. Amen.